Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 15, kipindi cha mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 9 hadi ya 12. Na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu, karibu tusikilize tafakari ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Kristo anapozungumzia habari za wenye hekima na akili na watoto wachanga, katika kuwa na hekima na akili, Kristo anazungumzia juu ya Mafarisayo, waandishi pamoja na Masadukayo, ambao kwa kipindi kile walionekana kuwa ni watu wenye hekima, wenye akili, wenye uelewa. Na anapozungumzia habari ya watoto wachanga, anaonesha watu wa kawaida kabisa katika jamii. Hawa Mafarisayo, waandishi na Masadukayo walifichwa utambulisho, tunu au karama za Yohane Mbatizaji kwa sababu hawakuyatii maandiko matakatifu. Walichagua maisha ya mlengo wa kutomuona Kristo kupitia maandiko. Watu hawa wenye hekima na akili waliamua kwa utashi wao kwenda kinyume na hekima na akili waliokuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, na hivyo badala ya kuwapenda na kuwajali watu walikuwa wakiwanyanyasa watu. Katika Injili tunaambiwa Mungu anawafunulia watoto wachanga. Mtoto mchanga anahesabiwa kuwa hana hekima wala hana akili, na hata namna yake ya maisha hutegemea wazazi au wakubwa wake pamoja na wenzake. Katika kundi hili yapo makundi mbalimbali ya watu ambayo yapo katika kundi hili la watoto wachanga, kama vile wasio na elimu katika jamii, maskini, wanaoonewa, wanaodhulumiwa, yatima, wajane, hata makahaba. Hawa wote wanaweza kuwa tayari kuisikiliza sauti ya Mungu na hivyo kubadili mwenendo wa maisha, kuachana na dhambi na kumfuata Kristo ili waweze kuwa na maisha mapya. Ni kundi hili la hali ya chini ndilo ambalo liliweza kuwa na uelewa juu ya Yohane Mbatizaji ambaye alikuwa mtangulizi wa Kristo, aliyekuwa akitengeneza njia kwa ajili ya Kristo ambaye ndiye Masia, Kristo ambaye ndiye mkombozi. Hivyo watu hao kutokana na unyenyekevu wao, kutokana na kuisikiliza sauti ya Mungu, waliweza kuamini, waliweza kuelewa mafundisho juu ya Yohane Mbatizaji pamoja na Kristo mwenyewe, na hivyo wakawa tayari kumfuata Yohane Mbatizaji, kumfuata Kristo ambaye ndiye mkombozi. Ndugu zangu, Mafarisayo, waandishi pamoja na Masadukayo walihesabiwa kuwa ni wenye hekima, walihesabiwa kuwa wenye busara, lakini hekima na busara yao ilikuwa ni ya dunia hii. Kwa hiyo waliacha Mafundisho ya Kristo. Waliacha kuamini ukweli juu ya Kristo. Katika ulimwengu huu wapo watu wa namna hii ambao wenyewe wanaamini ukweli katika ulimwengu, wakiamini kila kitu katika ulimwengu huu, wasioamini maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Tunaalikwa leo ndugu zangu, baada ya kusikia makundi haya mawili, tunaalikwa kuwa katika kundi la watoto wachanga, tuweze kuwa na hali ya kutegemea kwa Mungu aliye baba yetu, kuwa wapole katika kuwaza kwetu, kunena kwetu pamoja na kutenda. Tukijidai tuna hekima na akili, ndipo tunajikuta tunanyanyasa watu kwa mamlaka yetu. Tunakula rushwa, maana busara ya Mungu na akili juu ya Mungu hatuna. Tusipokuwa na unyenyekevu kama watoto wachanga, hatuwezi kamwe kuleta upatanisho katika jamii. Kamwe hatuwezi kukemea yaliyo mabaya katika jamii. Hivyo tunapaswa kuwa watoto wachanga, kumtegemea siku zote Mungu aliye baba yetu katika kila jambo tunalolifanya hapa duniani. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Constantine Michael wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.